Hey, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Karibu sana kwa mara nyingine, na hii ni Jumatano, namaanisha Jumatano ya Betika. Nikisema Jumatano ya Betika, ni gazeti ambalo linatoka kila siku ya Jumatano kuhakikisha wewe ambaye unacheza michezo ya kubeti na michezo yote ya Lotto unaipata humu kwa undani kabisa. Naitwa Kushoka Joseph, niko na mhariri wa gazeti la Betika mwenyewe anaitwa John Joseph.
John Joseph.
Nakukaribisha hapa kwa ajili ya uchambuzi wa gazeti lenyewe ili ujue kitu gani ambacho kipo ndani yake na ni kwa nini upate nakala ya gazeti hili ili uweze kubeti kwa uhuru na kupata mamilioni kwa buku au kiasi chochote ambacho unahisi wewe kinakuwezesha kuwa milionea, au vipi? Karibu sana. Ukurasa wa kwanza naona pia kuna habari kubwa inaandikwa Man United kimenuka.
Yeah.
Inaingiaje kwenye kubeti?
Kwanza kabla sijaanza kufafanua ukurasa wa kwanza, niwakumbushe tu watazamaji wa Global TV Online, gazeti la Betika linapatikana bure mtaani. Hauhitaji kutoa hata shilingi 10, bure kabisa linapatikana mtaani na kila siku ya Jumatano, ambapo humo ndani utakuta kuna ratiba mbalimbali, kuna uchambuzi, kuna habari ambazo zinakuwa zinaenda za wiki nzima za michezo tofauti. Ukurasa wa mbele kama ambavyo umeweza kusema ndugu mtangazaji, kuna Man United kimenuka ole awa mbogo. Unajua, mbali na kubeti, mbali na kupeana elimu ya Lotto, lakini ndani ya gazeti la Betika utaweza kupata habari mbalimbali. Kwa sasa hivi gumzo, kuna kitu kinaendelea ndani ya Manchester United. Ukiangalia hii timu imeweza kufunga mechi mbili mfululizo. Sasa nini ambacho kinaendelea? Kuna nini kimetokea ndani ya gazeti la Betika? Utapata kila kitu. Ukiangalia katika ukurasa wa pili kuna habari mbalimbali pale pamoja na tahariri. Ukiangalia kuna habari inayohusiana na Zantel ya washushia neema watu wa Pemba. Pia kuna picha ya watu wa Premier Bet. Haya ni makampuni ambayo tunafanya nayo kazi watu wa Betika, na tunakaribisha makampuni mengine yote ambayo yanataka kufanya kazi na sisi, kwani mbali na kutangaza, mbali na kuweka matangazo, pia tunatoa habari zenu mbalimbali. Ukiangalia hapa pia kuna tahariri ambayo inazungumzia timu ya taifa, Taifa Stars. Inaweza mashabiki ujazeni uwanja wa Taifa. Unajua Taifa Stars wanacheza wiki hii na mchezo ni muhimu sana.
Yeah, na ni mechi ambayo ni ya kihistoria kabisa.
Wakishinda huo Taifa Stars wana nafasi ya kuweza kushinda kushiriki AFCON ya mwaka huu ambayo itafanyika nchini Misri.
Kabisa kabisa.
Ukija kuangalia ukurasa wa tatu pale tuna matangazo mawili. Kuna tangazo la Daka Pesa pamoja na tangazo la Princess Bet. Haya ni makampuni ambayo tunafanya nayo kazi kama ambavyo nimeweza kusema kwa bei rahisi zaidi, kwa bei rahisi kabisa mtangazaji, wewe unakaribishwa kutangaza ndani ya gazeti la Betika. Ukiangalia katika ukurasa wa 4 na wa 5 hapa kuna ratiba mbalimbali. Kuna misimamo mbalimbali ya ligi ya soka Ulaya pamoja na Marekani. Ukiangalia pale kuna Major League Soccer, kuna UEFA Champions League, kuna makundi AFCON, nini ambacho kinaendelea? Kwa sababu wiki hii ni mechi za kimataifa. Tanzania tumo, Marekani wamo, Uingereza wamo. Kwa hiyo nini ambacho kinaendelea katika dunia ya soka ndani ya gazeti la Betika kwenye ukurasa wa 4 na wa 5. Ukija katika ukurasa wa 6 kuna hadithi. Unajua hili ni gazeti la kwa ajili ya watu wa michezo, kwa ajili ya watu wa burudani, lakini pia kuna vitu lazima urelax kidogo. Kuna hadithi pale, tuna mtunzi Joseph Shalua ambaye sasa hivi inaenda simulizi ya 6 sasa, inaitwa Pendo. Pendo kafanya nini? Pendo imekuwaje? Ndani ya gazeti la Betika utapata kila kitu. Kurasa 7 hapa utaona kuna headline ama kuna kichwa cha habari kikubwa kinasema lipia ukurasa huu ni kutangazia kampuni yako. Na hii ni maalum kwa wale makampuni yote ambayo yanahusika na masuala ya kubeti, masuala ya Lotto. Hii ni nafasi yako wewe mtangazaji. Kama unahisi kwamba una nafasi ya kuweza kutangaza ndani ya gazeti la Betika, kuna mtu ambaye ni maalum anaweza kukutangazia biashara yako, akaifafanua, akatoa promotion kubwa. Huu ukurasa wa 7 upo maalum kwa ajili yako. Na hapo kuna namba za simu. Kwa hiyo yoyote ambaye anahitaji kutangaziwa ndani ya ukurasa huu, kuna mtu maalum, yeye kazi yake ni kuitangaza kampuni yako wewe ambaye unahitaji kutangaza ndani ya gazeti la Betika. Ukija ukurasa wa 8 pale kuna habari pamoja na matangazo mbalimbali. Ukiangalia kuna habari inayohusiana mafundi wa charuka, fundi mwingine wa gari ashota mamilioni ya SportPesa.
Yeah.
Imekuwaje? Nini kimetokea?
Kitu gani kimefanyika?
Ndani ya gazeti la Betika utapata.
Kamata nakala yako.
Yeah, ndani ya gazeti la Betika pia kwenye ukurasa wa 9 kuna tangazo kubwa pale la Super 5. Hawa Super 5 ni kampuni nyingine ambayo tunafanya nao kazi kama ambavyo nimekuwa nikifafanua huko nyuma kwamba makampuni mbalimbali, kuna Super 5, kuna Soka Bet, kuna nani, wote tunafanya nao kazi. Na ukiangalia chini pale kuna shinda shilingi 20,000 kirahisi kabisa na gazeti la Betika. Unatakiwa ufanye nini? Uchezaje ili uweze kushinda 20,000 kirahisi? Gazeti linapatikana bure, lipo mtaani leo. Nenda kwa mtu yoyote anayeuza magazeti, mwambie nahitaji gazeti la Betika, hatakupatia bure kabisa. Ukija katika ukurasa wa 10 na 11 ambao ni ukurasa wa katikati, ukiangalia hapa kuna habari kubwa inasema chunguza kikosi chako kabla ya kutandika mkeka.
Kabisa.
Unachunguzaje? Inakuwaje? Ndani ya gazeti la Betika utapata kila kitu katika ukurasa wa katikati, ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11. Ukija katika ukurasa wa 12, mtazamaji, Kuna makala hapa ambayo inazungumzia Man United kiminuka Ole au Mbogo. Hii ndio ile habari ambayo iko ukurasa mbele ya ukurasa wa kwanza kabisa.
Ukurasa wa kwanza utaipata huku kwa ndani.
Ndani hapa imefafanuliwa kiundani kabisa, na ukiangalia kuna kikosi pale cha Manchester United, kuna kocha wa muda wa Manchester United anaitwa Ole Gunnar Solskjaer yuko pale, kafanya nini, nini kinaendelea ndani ya gazeti la Betika. Ukiangalia katika ukurasa wa 13 tuna tangazo kubwa kabisa la Mkeka Bet. Hawa Mkeka Bet ni kampuni ambayo tunafanya nayo kazi tangu tumeanza. Leo ni toleo la 6 na tangu tumeanza siku ya kwanza tuko nao Mkeka Bet. Hii ni kampuni kubwa na inafanya vizuri. Inafanya nini? Kuna nini? Soma ndani ya gazeti la Betika inapatikana. Ukija katika ukurasa wa 14 kuna matangazo mbalimbali pale. Kuna matangazo almost matatu. Kuna tangazo la Tatu Mzuka, nafikiri watu tunafahamu Tatu Mzuka, watu wanavyoshinda mamilioni.
Tatumzuka wale watu wa
Yeah. Kuna kampuni ya Soka Bet imetangaza application yao kwamba unaweza kutumia application kuweza kupata huduma zako, kufanya kila kitu unachohitaji. Pia kuna kampuni ya Moshine, hii ni kampuni ya mavazi. Unajua kama nilivyokuambia Mr.
Yeah.
Kushoka, sio kwamba ni kampuni za michezo tu, kubeti, loto, lakini na makampuni mengine yote tunawakaribisha.
Ndio. Kubeti peke yake.
Karibuni sana. Ya, hapa kuna tandika mkeka. Unajua tunachofanya hizi ni tip ama ni dondoo katika lugha nyepesi. Tunasema tunampa mtu, kwa mfano ukiangalia juu kabisa kuna Argentina na Venezuela. Hawa watu wanatarajia kukutana tarehe 22. Kwa hiyo tumekupa dondoo point ama odds ambazo hizi timu zimepewa na mechi zao 5 zilizopita. Hii kwa mtu yote ambaye anabeti, kwa mtu yote ambaye anabashiri inamsaidia, inampa mwangaza nini cha kufanya kabla hajaweza kubeti. Ukija katika ukurasa wa 17 tuna tangazo kubwa pale la Vodacom kupitia huduma yao M ya mkoba, ndio habari ya vikundi. Sasa hivi nini ambacho kinaendelea ndani ya Betika utapata habari kamili. Lakini kama ambavyo nimekwambia, weekend hii Taifa Stars, timu ya soka ya taifa ya Tanzania, itashuka uwanjani.
Inacheza. Yeah.
Kwa ndani hapa gazeti la Betika kuna habari, kuna ufafanuzi nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Je, Taifa Stars ikishinda itafuzu na inatakiwa ishinde kwa idadi ya mabao mangapi? Ndani ya gazeti la Betika kuna ufafanuzi. Ukija katika ukurasa wa 18, kama ilivyokuwa wiki zilizopita, kuna peji hapa ya social media ama namba za kampuni za makampuni yote ambayo tunafanya nayo kazi na mengine yote ambayo yanahitaji kuwepo katika nafasi hii. Hii ni promotion kwa ajili yenu, hii ni offer kwa ajili yenu. Ukija katika ukurasa wa 19 kuna odds ama naweza kusema points kwa watu wa kubeti, watakuwa wananifahamu vizuri zaidi.
Point kwa ajili ya zile timu ambazo unazibetia.
Ya, na hii ni maalum kwa ajili ya kampuni ya Sokabet kwa sababu tunafanya nao kazi, tumewatengea ukurasa mzima. Na hii sio kwa Sokabet peke yake. Kampuni yoyote ambayo inahitaji kufanya kazi na gazeti la Betika, tunakukaribisha, tutakupa nafasi ya kuweka odds zako za wiki nzima, za siku nzima, ukurasa mzima kwa bei rahisi kabisa. Ukija katika ukurasa wa 20 kuna tangazo pale la Premier Bet. Hii ni kampuni ambayo tunafanya nao kazi na tumekuwa nao kwa muda mrefu tangu gazeti la Betika limeingia mtaani, na hii ni wiki ya 6 bado tunaendelea kufanya nao kazi. Tunakaribisha mtu yoyote ndani ya gazeti la Betika, nafasi ya kutangaza ukurasa mzima, full page. Hii ni kwa ajili yako kwa bei rahisi kabisa. Karibu sana.
Hakika gazeti la Betika limesheheni kila unachohitaji kuhusiana na michezo ya Lotto, lakini pia habari, hadithi na kila kitu ambacho unakipenda kwenye maisha yako. Ni kuhakikishie tu kwamba hii gazeti hili linapatikana kila wiki Jumatano kama ya leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.